Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chenu pendwa cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule mama yenu, Mama JJ. Leo tunaenda kuongelea swala zima la kumiliki na kutawala. Tunajua kipindi chetu kinaongelea sana maswala ya kumiliki na ndio maana kikaitwa Inuka Umiliki. Na tunajua nini maana ya umiliki. Kumiliki ni hali ya mtu kuwa na kitu au vitu anavyovimiliki yeye ambavyo viko chini yake. Inaweza ikawa pesa, inaweza ikawa mashamba, inaweza ikawa nyumba, inaweza ikawa kile chochote, lakini kiko chini yako wewe ambaye unakimiliki. Sasa leo sasa tunaenda kuangalia katika swala zima la kutawala na kumiliki kibiashara. Nitaongelea tu katika pointi nne. Tutawezaje kumiliki na kutawala kibiashara? Nitaongelea tu katika vipengele vitano vya kuviangalia. Nitaanza na kipengele namba moja. Kipengele namba moja ni kutafuta pesa kwa heshima. Unajua kuna kitu kupenda pesa na kutafuta pesa na vinatofautiana, kwa sababu ukipenda pesa you can do anything ambacho wewe mali tu kinakupa pesa. Umeona? Sasa na mimi hapa siko katika kwenye hilo swala yaani kutafuta pesa kwa heshima. Utapotafuta pesa kwa heshima ndiyo itakusaidia kwenye point namba 2 ambayo inasema umeshatafuta pesa, umezipata, sasa unaanza kuzitunza kwa heshima. Kuna watu wanatafutaga pesa, yani hawaendi kwa heshima, wanatafuta anyhow, na hata wakizipata hawazitunzi kwa heshima au kwa kuzihifadhi kwa heshima. Ndipo pale unaposikiaga mtu kapiga bomu lake kapata pesa, anakwambia nini, ponda mali kufa kwaja, au maji kupwa maji kujaa. Unapiga kiberiti pesa inaisha siku hiyo hiyo, kwa sababu hata kwenye kutafuta kwake hakutafuta kwa heshima, na hata kutunza kwake hakutunza kwa heshima. Na kuja kwenye pointi namba 3, kutumia kwa heshima. Umeshatafuta kwa heshima, umetunza kwa heshima, na hata kutumia inakuja kwa heshima. Hauwezi tu ikawa vuva. Yaani ndio kama pale napotoa mfano, mtu amepata tu pesa pa, amemaliza hapo hapo anazitumia anyhow. Umenielewa? Labda kutafuta jina. Natoa mfano kidogo. Kuna wengine wanakwambia amepata pesa, akwambia nenda kuoga nuksi. Umeona, amepata milioni ile 70, milioni 100, cha kwanza anaenda kuangalia kuoga nuksi. Sasa kwenye kuoga nuksi ndio kwa anaenda anatumia anyhow, kwa kutumia wanawake, kwa kutumia mavazi, kwa kutumia maklabu, kwa kutumia chochote. Umeona, kwa sababu pale kwenye matumizi yake hakuna kitu kinachoitwa matumizi ya heshima. Umeona? Kwa hiyo unakuta kwamba zile hela zinakatika kwa sababu hata heshima haikuwepo kwenye matumizi yake. Naona kwenye hizo pointi tatu nimeeleweka. Kutafuta pesa kwa heshima, kutunza au kuhifadhi pesa kwa heshima, na hii kutumia kwa heshima. Naona hapa nimeeleweka kwenye hivi vitu vyote, kwa nini heshima inahitajika. Yaani kwamba in life chochote kinachokwenda na discipline, chochote kinachokwenda kwa heshima lazima tu kikae vizuri. Unaenda shule kwa heshima, unafanya kazi yako kwa heshima. Umeona, lazima hivi vitu viongezeke na hivi vitu vikae sawa. Kwa hiyo tunaona katika hili neno nimeongelea kutafuta pesa, hapa imebeba heshima, kutunza heshima, kutumia heshima. Umeona eh? Kutafuta heshima. Kwa hiyo hapa kuna neno limebebwa la heshima. Kwa hiyo napoongelea ili tuweze kutawala na kumiliki, heshima lazima iwepo, discipline lazima iwepo. Nimeongelea hizi pointi, nimeongelea pointi tatu. Na kuja pointi ya 4, umeshapata pesa, inatakiwa sasa pointi namba 4 ambayo inasema kuwekeza.
Umeona, umeshazipata, umezitunza na umeweza kutumia. Kinachofuata kingine kuwekeza. Inabidi zile pesa uweze kuziwekeza zaidi, au unaweza kuangalia njia mbalimbali. Ndio maana utakuta kuna watu ana biashara zake, lakini ana uwezo wa kunani I don't know how can I say it. Anaweza, okay, let's say mtu una biashara yako, lakini still umechukua baadhi ya pesa umezitumbukiza katika sehemu zingine kwenye hisa, au kuna mtu mwingine anakuambia kuna baadhi ya business ukinipa pesa kiasi fulani, percentage fulani ya profit, na wewe tutashare na wewe. Kwa hiyo zile hela zinakuwa zinagawanyika katika sehemu mbalimbali, au unachagua mwenyewe kwenda kuangalia business nyingine. Umenielewa? Hiyo inaitwa nini? Kuwekeza. Umeona eh? Alafu ukishatoka kuwekeza katika hivyo sehemu mbalimbali, ina maana sasa inakuja ile swala la kuzidisha. Kuzidisha, sijui niseme kuzidisha, yes, kuzidisha au kuzalisha. Kwa sababu mi what hapo nacho understand, ukishaanza kwenda kuziwekea zile sehemu nyingine to invest, labda nikitumia hili neno si ndio litakaa vizuri zaidi, kuwekeza. When you invest somewhere au katika biashara yako ile, yaani una decide kuiwekeza katika nyingine zile, lazima utazalisha. Kwa sababu kuna watu wanakuwa wameweza kuinvest katika sehemu mbalimbali. Kuna wengine wameinvest kwenye mabank, maana kuna banki zingine wakwambia ukiweka katika let's say saving, ukifika kiasi fulani kuna hela wanakuwa wanakulipa. Umeona? Kuna mwingine tena ameinvest kwenye makampuni, kwenye hizi hisa. Umeona? Kuna mwingine ameinvest kwa hawa watu wa mikopo, au yeye mwenyewe ameamua tu kutoa mkopo pamoja na business zake katika zile riba anazokuwa anazipata. Umeona? Ndio hapo unajua nini kuzalisha. Sasa nikiongelea katika hizi pointi tano, utajiona kwamba ukizifuatisha na ukaziwekea discipline, lazima katika hiyo business unayofanya au katika hiyo hali, yani ulimwengu wako wa biashara, lazima utaitawala. Na ndio maana tuna watu ambao utakuta kama akina Bakhresa, hao wanamiliki na kutawala, akina Mo Dewji wanamiliki na kutawala. Umeelewa eh? Kwa hiyo sasa na wewe hata uliye mdogo, mimi sidhani kama akina Bakhresa akina nani hawakuanza huku chini, walianza chini, lakini sasa we need to have a big picture kwamba naenda katika hii biashara ili niweze kuwa katika kumiliki na kutawala, to be a king, to be lion katika ile, tunajua ninapomwongelea simba, lion, yani is a king of the jungle. Akinguruma kila wanyama wanakaa pembeni, hata hapa akinguruma mimi na wewe lazima tutoke nduki. Kwa hiyo sasa na wewe katika ile hali yako ndogo ulionayo, jiwekee matarajio yangu, mimi naenda kumiliki na kutawala. Na watu sasa hapa waga wanaangaliaga tu kumiliki na kutawala mpaka uwe na kitu kikubwa. No, kuna mtu mwingine anamiliki na kutawala kusema bwana, katika hii sehemu let's say kama ubuyu wa Zanzibar, anaomiliki ni yule mzee Isa. Dar es Salaam wapi ukiongelea kuna ubuyu wa mzee Isa, yani yeye ndo anaumiliki na yeye anautawala, kwa sababu kuna wafanyabiashara wengi tu wanauza ubuyu, lakini yeye anaumiliki na kuutawala. Kwa hiyo sasa it doesn't matter what you are doing, whether ni kikubwa au kidogo, the only thing you need in your brain kusema kwamba mimi hichi kitu nachokifanya nitakimiliki na kutawala. Kama ni hizi chapati, Tanzania zitaongelea kuna chapati za bibi fulani, Tanzania zitaongelea kuna chapati za mtu fulani. Na kama wewe ni mtu wa mabasi, kuna mabasi ya mtu fulani. Ukipanda hayo mabasi kuna, yani kwamba utafika salama na hakuna uoga na hakuna chochote. Kwa hiyo unakuta people they will talk about your business. Kwa hiyo tayari wewe unakuwa katika ile hali, katika ile level ya kumiliki na kutawala. I'm repeating again. Chochote ulicho nacho. Nimetoa mfano wa Babu Isa huko Zanzibar. Ni kitu cha ubuyu, Marekani wanaujua, Canada wanaujua. As long tu kuna Mtanzania anakaa kule, nataka ule ubuyu wa Mzee Isa. Uingereza wanajua kuna ubuyu wa Mzee Isa. Dar es Salaam wanajua kuna ubuyu wa Mzee Isa, na baadhi ya maduka wengine wanatumia logo nani, wanatumia hayo kanisa brand yake kwamba ni ubuyu wa kutoka kwa Mzee Isa. Sasa hapa nataka kutoa kwenye mawazo ya wewe ya kujiona mdogo huwezi kumiliki. No, what you are doing, put your energy, put your brain, umeona? And then utashangaa kile kitu wewe ndio unakuwa unajulikana katika kile kitu. I believe nimeeleweka. Pointi ya mwisho ambayo hii kila siku nitaiweka na msinichoke, mweke Mungu.
Mwambie Mungu, uliniumba wewe, kusudi lako mimi nitawale na kumiliki. Na basi kuna vitu vingi sana bado hazijavumbuliwa. Umeona, especially when I talk about African, tunaona kama wenzetu wazungu yani wako mbali sana katika masuala ya technology na kila siku wanaendelea kuvumbua. Kwa hiyo kwa huko nyumbani bado there's a lot of opportunity, unaweza ukavivumbua na wewe ukawa unamiliki na kutawala. Jamani, naona nimeeleweka sana katika hizi pointi tano, naomba uondoke nazo leo. Tafuta pesa kwa heshima, hifadhi pesa au tunza kwa heshima, tumia pesa kwa heshima, wekeza, invest ili uweze kumultiply. Alafu then inakuja hii jibu la mwisho, kuzalisha. Kwa hiyo ina maana wewe utakuwa more and more and more, na bila kumwacha huyu Mungu. Yaani Mungu wetu huyu anawezesha. Kama amemtoa Mzee Isa, Mzee Isa alikuwa anajipikia ubuyu wake. Naombeni mkamgugle mkamtafute. Is a normal man. Hana makubwa lakini jina lake linajulikana na ubuyu wake unajulikana. Umeona eh? Sasa yule atakupa na wewe nguvu ya what you're doing, you're going to be a bigger person. Tazamaji, kamiliki na kutawala. Vitu ni vingi sana vya kufanya. Asanteni sana. Bye, ciao.